Eleza Kipala, mimi naona maisha hapa ni magumu kweli kweli yani. Yaani bora hata tufanye kitu tuende zetu mbele huko kutafuta maisha. Hatuwezi kuishi hivi maisha haya tunaishi hapa kwetu, lakini tunaonekana wanyonge, tunaonekana kama vile wageni, yani hatujazaliwa hapa Kipala. Kweli inawezekana hivyo bwana? Hebu tufanye jambo bwana, tuende zetu mbele. Lakini mimi nilikuwa na wazo Kipala bwana. Kama vipi bwana, tune tukafanye mambo tukachukue pasipoti tuende zetu mbele huko. Nasikia huko Amsterdam huko watu wanapiga maisha kweli kweli. Na sisi tukienda kule tutafanya kazi yoyote bwana, hakuna taja kuchagua kazi. Umesikia Kipala wewe? Sasa wewe unapenda kukaa hapa Kipala kila siku kupigwa na jua. Angalia kipala chako chenyewe, hata akiota hata nywele. Wewe ni ajabu hiyo. Lakini ukienda zako kule kipala iko kinakuwa na nywele bwana. Hapa tutakaa Bongo mpaka lini Kipala bwana? Twende zetu tutembee bwana, hapa maisha yashakuwa makubwa ujue, magumu sana sana hapa bwana. Ni kweli kabisa bwana, umeongea sana yani. Yani katika siku ambayo umeongea vizuri ni leo bwana. Yani umesema kweli bwana. Unajua nini bwana Mwarabu? Ni kweli kabisa bwana. Sisi cha msingi hapa tuondoke zetu, maana tunaweza kukaa hapa mpaka tukakaa tukaishi hapa tukazeeke hapa bila sababu yoyote. Cha msingi basi poa, sisi kesho tu bwana twende zetu bwana, tukaangalie maisha yanavyokwenda huko. Twende zetu airport pale tukakate tiketi, twende zetu mbele huko bwana. Huko tutafanya kazi yoyote, alafu huko tukifanya kazi yoyote hakuna anayetujua eti kutuitaita eh. Sisi tunapiga kazi, alafu tukija huku Bongo kazi yetu kutumia tu. Ndio hivyo Kipala bwana. Sasa cha msingi sasa tusipoteze muda bwana. Twende zetu bwana tukajiandae tukaangalie maisha mengine huko mbele. Maana unajua tukiwa na maisha mazuri huko mbele alafu tukija hapa watoto wale wadogo wadogo wale wote watatuheshimia. Unaona sasa hivi watoto wanataka kutuzingua, hata mademu wenyewe sasa hivi wanaanza kutuzingua. Kwa sababu gani unajua Kipala? Kwa sababu hatuna kitu. Tunaonekana malofa tu kila siku, tunaonekana malofa. Tutapiga na ujua tu kila siku tunaonekana malofa, hata ila maji hatuna. Umeona unapovaa kote muda wote unatembea kwenye jua, hata ila maji huna. Unaona unaonekana lofa, kumbe huna lolote, kumbe una uwezo wa kufanya jambo bwana. Sasa hamna haja kusubiri subiri bwana, tuondoke zetu. Umeona sasa Kipala, nikwambie bwana, hapa sasa tuko ndani ya pipa hapa. Tukishuka tu hapa ndani ya pipa hapa tunashuka zetu moja kwa moja Amsterdam pale. Tukishuka Amsterdam pale, ni mradi tunaelea kuanzia pale, tutajua cha kufanya kitu gani. Unajua ukishashuka kwenye nchi za watu hakuna mtu anayekuangalia masuala ya pasipoti, hasa hasa kwenye nchi za Ulaya hizi. Tukishashuka zetu sisi tunaweza kulala hata sehemu yoyote, tunaweza kulala hata kwenye mapipa ya matakataka pale. Tukilala kwenye mapipa ya matakataka tutafuta kazi. Tukitafuta kazi nakwambia tukipata tu sisi wauni wenyewe. Yaani tukipata kazi pale twajitanua kweli kweli yani. Hakuna mtu yoyote atakayetuuliza. Tunatafuta kwa shida kule, tukienda tukirudi zetu huku Bongo tutatumia kirahisi sana, tutatumia kweli kweli yani. Yaani watu watatumaini kweli kweli, alafu mademu watoto wazuri watatujipendekeza na kuambia Kipala wewe, wala usijali, uko na mie Mwarabu, wala usijali. Ila sasa mwanangu, yani kama umeotea yani kama umeotea kweli kweli yani. Yaani mjue mimi nilikuwa sina wazo lolote ya kusema labda tuondoke zetu tuje nje. Lakini sasa wewe kumbe rafiki mzuri sana. Yaani unajua nini bwana? Ukiwa na marafiki kama wewe bwana unakuwa unaweza ukatoka kimaisha, haupati tabu eh. Basi mimi ujue mara ya kwanza hii kupanda ndege. Na mimi nategemea maisha yatakuwa mazuri. Yaani maisha yangu yakiwa mazuri, mimi nikirudi zangu nyumbani kule Bongo, nitatengeneza magorofa matano. Nitatengeneza magorofa matano ya nguvu. Yaani magorofa matano yale nitatengeneza pale pale Kariakoo. Watu wataniona mimi noma. Yaani nitakuwa mchalo kweli kweli. Yaani nitakuwa mchalo mpaka basi unajua. Kipala bwana, wewe unifurahisha kweli kweli. Yaani ndio maana mimi nakupendaga sana rafiki yangu wewe. Yaani rafiki yangu wewe unipingagi yani nikiongea kitu yani tunakuoga twenda sawa sawa yani. Hapo akili yako je tofauti na yangu. Akili yako inaona mbali kweli kweli. Kujenga magorofa pale Kariakoo mbona hizo sana. Lakini tukijenga magorofa pale pale Kariakoo, ukijenga wewe gorofa pale Kariakoo itakuwa safi sana. Yaani utakuwa unaleta heshima kweli kweli. Hilo gorofa utalipata mbona kirahisi. Ukipiga kazi huku wiki moja tu wewe unalipa hela cheko cheko. Unakuwa tajiri ajabu. Yaani unakuwa tajiri kweli kweli yani Kipala, wala usijali yani. Ngoja tunashuka hapo Amsterdam. Tukishuka tu ngoma ile inakuwa tika tika yani wanasema Wahindi wenyewe.
Abiria wa Arusha, asanteni sana kwa ushirikiano.
Asa ndo lili sasa. Mbona hii ndege yenyewe inasema inaenda Arusha vipi? Inakuaje hapa Kipala? Mbona sijaelewa vizuri. Hapa shida iko wapi? Mbona mimi nilikata tiketi vizuri tu ya kwenda zetu Amsterdam. Sasa naenda Arusha kufanya mimi? Naenda Arusha kufanya nini eti Kipala? Uenda Arusha kufanya nini sisi? Mbona tunakuwa wajinga kiasi hiki jamani? Ndege gani hii inatupakiza hii ndege ya Arusha nyie jamani? Mbona mnakuwa mna huruma na nyie na watu? Sisi tulipanga kwenda zetu huko mbele kutafuta maisha. Sasa Tena Arusha jamani, mbona mnakuwa wajinga wajinga nyie madereva nyie? Hebu we nani, we dereva nani, abiria, hebu wacheki cheki dereva hapo bwana, waambie hapa bwana, sisi tuenda zetu Amsterdam bwana. Kama tuenda Arusha nyie bwana, nyie shukeni Arusha, sisi tupelekeni huko Amsterdam bwana, tukatafute maisha bwana, msitufanye wajinga bwana, turudi tena Bongo huko huko bwana. Jamani nyie mbona mnakuwa wajinga kiasi hiko? Mimi siwezi bwana, leo yangu itaniuma kweli kweli, yangu bwana itakuwa ngumu bwana, huku tena narudi tena kwenye jua kale, mimi sitaki bwana. Oh, hii sasa ni shida bwana, hii shida kweli kweli yani. Yaani sisi tunarudi tena huko Arusha, ina maana wewe bwana umenitia mkenge unajua. Umeniweka kwenye mkenga kweli kweli yani. Mimi nilikuwa sitaki kabisa mambo haya. Wewe ndio umeniforce, umenilazimisha. Tena umenilazimisha, umenizalimisha kichizi yani. Yaani mimi nilikuwa sina wazo kabisa la kusema nije zangu huku sijui mbele, sijui nifanye nini. Mimi nilikuwa tayari nishakubali maisha ya kibongo. Tena maisha ya kibongo mimi nilikuwa nimeshazoea mwenyewe nikivaa suti pale kwenye jua kali. Wewe umejifanya kunichukua tuna mawazo mengi. Sasa haya utanirudishia nauli yangu nakwambia. Nakwambiaje kipala, utanirudishia nauli yangu. Yaani nauli yangu utarudisha kweli kweli. Yaani sikuonei huruma, nauli yangu naitaka hapa hapa ndani ya ndege, nataka nauli yangu nakwambia. Kitachimbika nakwambia.